Haleluya, ninakusalimu tena katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ni uzuri ulioje kwa Mungu kutupatia fursa na neema hii. Kama ilivyo juma kwa juma tunakutana katika ushirika huu kutoka katika madhabahu ya ENCC Mji wa Bwana, na kwa ushirika wa kazi kubwa ya Hebron Media. Tunayo kila sababu ya kumtukuza Mungu kwa fursa hizi zote anazotupatia. Mimi ni ndugu yako Bishop Manasseh DM kutoka hapa ENCC Mji wa Bwana, na kwa neema aliyotupatia ya huduma ya media kupitia Hebron Media, ndivyo tunavyokufikishia yale ya thamani ambazo kwa fahamu zote consciously tunatambua kwamba ni kuwezeshwa na Mungu tu kunakoweza kumwezesha mtu kuachilia yale yote ya thamani kubwa kiasi hiki. Nami nina hakika kwamba kwa kadri ambavyo utadumu kuishi ukishare yale anayokupatia Mungu, kamwe share yako haitaondoka mikononi mwako. Unaposhirikisha fungu la Mungu, fungu lako halitatereza mikononi mwako. Tumekwisha kunena sehemu ya 7a na b, na sehemu ya 7b ilikuwa ikihusisha maisha yako na ndoto zako na yale yaliyokuwa yanahusisha mambo au ajenda inayoweza kuwa inahusisha ndoto zinazonajisi maisha ya mtu au kuyachafua maisha ya mtu kwa lugha nyingine. Na leo hii tunaenda katika kipengele cha sehemu ya 7c, nacho ni pale ambapo tutakuwa tukiongelea maisha yako na ndoto zako, na kipengele ambacho kinabeba subtitle ni kielelezo cha ndoto za namna gani ambazo kwa hakika zinachafua au zina najis maisha yako. Kitabu kile cha Daniel nabii sura ile ya 5 mstari wa 11 na wa 12, maandiko yanatuambia, yuko mtu katika ufalme wako ambaye roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yake. Hakukuwa na namna wanavyoweza kutofautisha Mungu mtakatifu, lazima wamweke kwenye kategori ya miungu, kwa kuwa hawakuwa wanaelewa tofauti ya Mungu wa kweli wa pekee, muumbaji wa vyote ambaye hakuna aliyemuumba, na miungu wengine ambao wameumbwa, yaani ikiwa ni miungu wa kimashetani na malaika walioanguka, wote wana mwanzo, wameumbwa na Yawe. Na anasema ni Mungu mtakatifu. Na katika siku za baba yako nuru na ufahamu na hekima zilionekana ndani yake. Mfalme Nebukadreza baba yako, na mfalme baba yako akamfanya mtu huyu kuwa mkuu wa waganga na wachawi na Wakaldayo na wanajimu, kwa kuwa roho njema kupita kiasi, this is the spirit of excellence, na maarifa ya ufahamu na uwezo wa kufasiri ndoto na kufunua maneno ya fumbo na kufungua mafundo zilionekana katika Daniel huyo, ambaye mfalme alimwita Belshaza, basi na aitwe Daniel, naye ataionyesha tafsiri. Moja ya mambo ambayo nimenena nawe ni kuonyesha jinsi ambavyo kuna ndoto zinazonena kwa ishara ya nembo au taswira. Hapa Daniel alikuwa anaonyesha namna ambavyo amepewa neema ya kutafsiri mambo ya fumbo, si tu ya ndoto, lakini hata katika ishara na taswira ya vitu vilivyo vigumu kuvielewa. Na hapa alikuwa akiitwa ili aweze kutatua swala zima la kitanga cha mkono kilichoandika Mene Mene Tekel na Peres ukutani. Ndivyo ilivyo. Kuna Mungu aliye mtakatifu anajihusisha na watu watakatifu, na kuna ndoto ambazo lengo lake ni kukuchafua, kukunajis, kukutenda yale yote ambayo yatakufanya uwe ni mtu uliyefarakana na mbingu. Na leo hii nakusudia kunena nawe aina ya ndoto hizi ni ndoto gani hasa. Kipengele kilichopita tumenena ajenda yake ni nini kwako, na leo hii tunanena ndoto hizi ni nini hasa, na pengine kipindi kinachokuja tutakuwa tunaongelea jinsi ya kuepuka kuota ndoto zinazokuchafua au kukunajisi. Jambo la kwanza, yako mambo mengi kidogo na nitaenda kwa kasi kama mambo 25. Haya ni ya mfano au kielelezo cha ndoto ambazo ni ndoto za kukunajisi. Ndoto za kukunajisi ni ndoto za namna gani? Ya kwanza iliyo maarufu kwa maisha ya wengi ni kila namna ya ndoto zinazohusisha majini mahaba au mapepo mahaba. Hapa ni pale ambapo mtu analala na anakuwa akiwa na kila namna ya kulala na majini au mapepo ambayo ni majini mahaba yanayokuwa na ushirika wa hiyo sexual intercourse, yanakuwa na mwingiliano wa kunajisi maisha yako kwa maana ya kukuingilia au yanakutenza nguvu katika ulimwengu ule wa ndoto zako. Ndoto ya pili ni ndoto namna gani hii ambayo hutokea ikawa ina najis maisha ya mtu? Ni ndoto ambayo mara zote huwa inabeba taswira ya roho ya kimalikia inayotawala maisha ya mtu. Hii nimekutana nayo mara kadha wa kadha, hasa kwa wanawake wanaotokewa na hii. Ni pale ambapo kuna kuwako na mwanamke aliye na maumbile ya mwanamume na halafu anamuingilia mwanamke mwingine. Saa hii unaanza kutambua kwamba maisha yako sio tu kwamba yako kwenye kategori ya kuwa yananajisiwa na jini mahaba, lakini maisha yako ni mateka ya aina ya roho la kimalikia linalotawala maisha fulani ya mtu, kwa kuwa roho hii inayotokea kuwa ni ya mwanamke mwenye maumbile ya mwanamume akawa anamwingilia mwanamke mwingine, huashiria kwamba huyu ni malkia ambaye kawaida yake huwa anawaua wanaume, lakini pia huwa anawatawala wanawake na kuwachukua kama watumwa katika maisha yake. Wakati wowote tunaposhughulika na kesi ya namna hii, unajua kwamba unashughulika na jambo lililo na uadui ulio serious katika maisha ya mtu, kwa kiwango ambacho mtu huyu kama hatakuwa anafanyiwa huduma iliyo na umakini wa kutosha, roho hii la malkia huweza kuinuka ikawa tayari kupambana kwa ajili ya mateka wake kwa gharama yoyote. Ndivyo, kwa kuwa huwa ni roho ya malkia, huwa na watumwa na mara nyingine huweza kuwa na majeshi chini yake ambayo yanatetea na kupigania maslahi yake. Aina ya tatu ya ndoto hizi, hii huwahusu hasa zaidi wanaume, ni pale ambapo unalala na kuamka na kukuta kwamba kila unapolala na kuamka unaamka ukiwa umejichafua kwa maana ya kwamba ni kama mtu ambaye ulilala na mwanamke au wanawake, na kila unapolala ukajikuta umechafuka namna ile, ni ishara ya wazi kwamba hiyo ni ndoto inayokuchafua, inakunajis, na ajenda yake ni kuyafanya maisha yako yawe detestable, yawe maisha yasiyo na manukato yoyote ya uzuri, kuwa ni maisha ya mtu yaliyonajisika na yasiyoweza kupata kibali chochote cha uzuri. Nne, ni ndoto ya namna gani ambayo hunajisi maisha ya mtu? Ni ndoto ile ambayo kila unapoiota unakuta umezingirwa na mazingira machafu, yaani labda uko mahala pa vyoo vichafu Au mahala pa chumba, lakini ni chumba umezingirwa na vitu kama vinyesi na kila namna ya vitu ambavyo kwa hakika mtu yoyote ambaye yuko decent, mtu yoyote aliye na akili timamu hapaswi kuwa amezingirwa kwa kiasi hicho. Na mara nyingine hukuta maisha ya mtu huyu ambaye ananajisiwa kwa kiwango hicho huwa na maisha ambayo hata vinyesi vinakuwa amepakaliwa kwenye sehemu ya mwili wake au mavazi yake na vitu vya namna ile. Unapokutana na jambo la namna hii, jua kwamba hizi ni ndoto za kukunajisi na unahitaji kuchukua hatua ya haraka kabisa katika ulimwengu wa roho kuhakikisha kwamba unaondoka katika hali ya kunajisiwa na ndoto hizi. Jambo la tano, ndoto ya namna gani hii ambayo unajisi maisha ya mtu? Ni pale ambapo unaota ndoto ya kuwa unalala na wanyama au hata unafunga ndoa na mnyama. Hapa unaona huyu ni ng'ombe au ni mbwa au ni farasi au ni twiga, alafu wewe ni mwanadamu na mnafungiwa ndoa, nawe unasikia kwamba kuna mambo unajiuliza, ingawa ni ndoto inaendelea, watu wanashangilia, watu wanapiga vigelegele, lakini mbona yule anaye kuoa au unayemuoa sio kiumbe wa kawaida? Na unashindwa kucontrol, unashindwa kureverse, unashindwa kufanya maamuzi mpaka dakika ile kuna kiapo mmelishwa, nawe unatambua kwamba nafsi yako imechukuliwa mateka katika ulimwengu usiouelewa. Ni mtu ambaye unajikuta umefungiwa kongwa, umefungiwa nira na viumbe kimaagano, ambao kwa viumbe hao wanakuwa na amri au access ya kutawala maisha yako isivyokuwa halali. Jambo la sita ni nini hiki ambacho huweza kutokea kuwa ni ndoto ya kukunajisi? Ni pale ambapo kunatokea baadhi ya watu wanaota ndoto kwamba unafunga ndoa na labda unaolewa na baba yako mzazi, au unayemwoa ni mama mzazi, au anayekuoa ni kaka yako, au unayemwoa ni dada yako. Hiyo huashiria kuwako kwa kile nilichonena juma kwenye kipindi kilichopita kuwa ni hii ni the foundational stronghold, ni satanic family stronghold ambazo zimeichukua mateka familia, na hii inahusisha hasa roho za kimizimu ambazo zinawachanganya watu na kuwachukua mateka zitakavyo kwa lengo la kufanya watu wa familia hii kuabudu miungu isiyokuwa Mungu. Na hapa ndipo unapokutana na maisha ya mtu ambaye unashangazwa kwamba kwa nini huyu ni baba yangu, anakuwaje anafunga ndoa nami? Huyu ni mama yangu, inakuwaje nioe mama yangu? Huyu ni kaka yangu. Na unabaki ukiwa umeota ndoto hii na huna namna ya kumshirikisha yoyote, huna namna ya kuisema kwa yoyote, kwa sababu mara nyingi ndoto hizi zote tunazonena ni ndoto za kunajisi maisha ya mtu. Hata kama itatokea mtu anathubutu kuieleza kwa mwingine, basi lazima awe amezingatia sana kwamba namweleza nani na kwa nini nimweleze, na ninapomweleza natarajia kupata msaada gani kutoka kwa huyo, na je, msaada ninaotarajia nitaupata? Maana yake kutarajia kupata msaada ni jambo jingine, na kuupata msaada wenyewe ni jambo jingine tofauti. Na hii ndiyo fursa ambayo Mungu ananipatia kuwa msemaji wa kuwasaidia wale watu ambao yanayowakabili huna namna ya kumuuliza yoyote wala kumshirikisha yoyote. Hapa ndipo unapohitaji maombi ya kufunguliwa kutoka katika roho ya kimizimu inayofanya uote ndoto ya namna ile. Jambo lile la saba ni pale ambapo mtu unaota ndoto zinazoashiria kuwa unaogelea katika maji machafu. Unaogelea lakini maji unayoogelea ni maji machafu. Mara nyingine inaweza isiwe kuogelea, lakini unatembea njiani, barabarani kuna maji yaliyo mengi, lakini maji yenyewe ni machafu. Na mara nyingine unaweza kuwa una hakika kwamba unapotembea Unatembea huna viatu vilivyo miguuni mwako, na kwa hivyo unajua kabisa kinachotokea hapa ni mtego wa adui unaonasa miguu yako, unanasa maisha yako kwa lengo la kuachilia hiyo satanic contaminations, yani kuyanajisi maisha yako au kuyachafua maisha yako. Tazama jambo la nane linaloashiria kwamba maisha yako yako katika mafungamano ya mtu anayenajisiwa ni neno lenyewe hasa kunajisiwa katika ulimwengu wa ndoto zako. Na hapa namaanisha kutenzwa nguvu. Kutenzwa nguvu ni lugha au semi za kibiblia, lakini neno lililo maarufu ungeweza kuita kubakwa katika ulimwengu wa ndoto zako. Kila unapolala unakutana na ulimwengu wa kutenzwa nguvu, unakuwa violated, unatendewa kwa ukatili utu wako, na yale ambayo hutamani ya kutokee yanakuwa yamekutokea katika ulimwengu wa ndoto zako. Kuna moja ya nyakati sitasahau, nilipokaa mbele ya meza ya ushauri, akaja huyu mwanamke amevimba uso wote, amevimba na mikono, ni uso tu na mikono, na nikamuuliza una tatizo gani? Akasema ilikuwa ni katika ndoto usiku wa jana, nimepambana na mwanaume amenipiga mangumi na mateke katika ndoto na nimeamka niko hivi. Utatambua kwamba hakuna daktari anayeweza kuambia kwamba huyu mtu alikuwa labda ana namna yoyote ya torturing ya ufahamu wake tu au anawazimu au ni nini, lakini ukiwa rohoni unajua kabisa kwamba ndiyo huyu alikuwa na the real fight, ni pambano halisi lililotokea na limeleta madhara katika maisha yake ya damu na nyama. Mungu atukuzwe kwamba alijua mahala sahihi pa kukimbilia ili kusudi Mungu aingilie kati maisha yake na kumtenga na shambulio la wale wanaotamani kumtenza nguvu na kuyasambaratisha maisha yake katika ulimwengu wa ndoto zake. 9, ni kila mmoja ambaye anaota ndoto ya kujifungua watoto ambao kwa hakika they are very strange babies, ni watoto ambao sio wa kawaida. Ndiyo, kuna upande fulani wa uzuri. Si kila kuota ukiwa mjamzito au unajifungua watoto katika ulimwengu wa roho ni jambo linalotoka kwa shetani. Kuna mambo mema ambayo tuna conceive katika tumbo la kiroho. Tuna conceive agenda ya Mungu, maana tunabeba agenda ya Mungu na tunazaa agenda ya Mungu, tunazaa maono, tunazaa makusudi ya Mungu. Lakini uwe makini na aina ya watoto unaowazaa katika ulimwengu ule wa ndoto zako na unaowanyonyesha, hasa wale ambao kwa vyovyote vile they are very strange. Kwa maana nyingine, watu unajifungua mtoto pengine tayari ana meno, unajifungua mtoto pengine na huyu mtoto anakuwa ana kichwa cha ndege, au unajifungua mtoto na huyu mtoto anaanza kuongea, unajifungua mtoto au unamnyonyesha mtoto alafu mtoto huyu anakung'ata ziwa na unasikia maumivu yanaendelea kutokea mpaka wakati unaamka kwenye ndoto yako. Unajua aina ya matukio ambayo mara nyingi ukiwa na huyu mtoto kuna hatari nyingi zinakukabili, kunakuwa na vita, mnataka kuzama kwenye maji, kunakuwa na moto, huyu mtoto anataka kuokolewa na wewe unataabika. Hiyo unajua kwamba ni wajumbe wa kipepo wanaotaabisha maisha yako. Jambo la 10 ni wakati ambapo kuna kuwako na watu wanachukua damu mwilini mwako au wanakupiga sindano, manake wana inject vitu kwenye mwili wako kwa sura fulani. Mara nyingi kwa ushauri wa jumla huwa nanena vitu vile vinavyotoka ndani yako katika ulimwengu wa ndoto zako huwa havikuletei madhara, inakuwa ni salama kwako. Lakini wakati wowote ukiwa unachuruzika damu iliyo nyingi, hiyo sio salama kwako.
Na wakati wowote kukiwako na watu wanachukua damu kutoka kwako, hiyo sio salama kwako. Lakini pia wakati wowote inapotokea mtu ana inject, anawekeza vitu ndani yako, hiyo si salama kwako. Nimenena tena habari ya moja ya binti zetu ambaye tulikuwa na maombi ya muda mrefu kama siku 40 hivi. Mungu atukuzwe kwa ajili ya majira yale. Nilikuwa nikiongoza maombi masaa mengi ya mchana kutwa. Akaja moja ya siku, kwa sababu usiku huo aliota kuna watu wanampandia panya kwenye maziwa yake, na alikuja kwenye mtiririko wa maombi yale, ziwa moja lilifunguka kwa sababu tangu amempandia hao panya alikuwa anasikia maziwa yako kama yanavimba, yako na maumivu makali, anakuwa na hali ambayo hayuko na amani na utulivu, mpaka tunamaliza yale maombi. Na mara ya mwisho alikuja ofisini na panya mwingine aliyekuwa amebaki kwenye ziwa jingine, aliachia maisha yake. Haikuwa kitu unaweza kudhani ni kama vile huyu mtu alikuwa ana hallucinate au ana ndoto tu fulani iliyo mbaya. Ni kitu ambacho ameota katika ndoto na kinamletea taabu katika maisha yake. Vitu vinavyopandwa au damu inayochukuliwa kutoka mwilini mwako katika ndoto, hiyo ni ndoto inayokusudia kuunajisi utu wako. 11, ni ndoto za namna gani hizi? Ni pale ambapo unaota ndoto ya kushambuliwa na viumbe ambao ni najis. Viumbe ambao ni najis tunajua ni kama the vultures, wale vipanga, viumbe kama buibui, nge, bundi, kunguru, wanakurukia na viumbe kadha wa kadha wa namna ile wanakurukia ili kupambana nawe. Tambua kwamba kile unachopambana nacho ni roho inayotamani kuyanajisi maisha yako. 12, tazama maisha ya watu wote ambao unahudhuria mahala ambapo unachanjwa chale katika ulimwengu wa ndoto zako, na mara nyingine chale hizo unapoamka katika damu na nyama kweli unazikuta. Moja ya nyakati nakumbuka, huyu mama amekuja ofisini kwangu, ananena habari ya kwamba ndoto aliyoota aliacha kwenda kwa waganga miaka mingi, lakini amejikuta yuko kwa mganga na wakamchanja chale nyingi sana mwili mzima, mpaka mwili wote ukawa unasikia maumivu. Wakati unapoota ndoto ya namna hiyo, jua ya kwamba kuna kitu cha kuunajisi utu wako kinaendelea. 13, ndoto zile ambazo unajikuta ukiwa mtupu, yaani uchi katika ulimwengu wa ndoto zako, hasa mahala pa wazi au mahala pa hadhara ya watu, mtupu au una mavazi machache, na kuna wale wengine unaoga kwenye bafu ambalo karibu kila mmoja anapita anakuona, na wewe uko hapo, unajua kabisa kwamba hilo ni shambulio la adui lenye lengo la kuipiga nafsi yako na fedheha na kunajisi utu wako. Jambo la 14 ni pale unapoota ndoto ya wewe mwenyewe kujiona uko katika jeneza, uko katika jeneza na pengine maandalizi ya mazishi yanaendelea, watu wanakuja wanapita wakikutazama waone ile sura ya mwisho. Moja ya nyakati nimeelezea habari ya kisa cha kijana anaitwa Michael. Yeye aliota ndoto kwamba amefariki kutoka hapa Dar es Salaam, kwao ni kijijini huko Songea, na anaeleza jinsi ambavyo anajishangaa kwamba wamemchukua wamemweka kwenye jeneza na wakamsafirisha mpaka wakafika kijijini. Na wakati ule wakiwa wamefika kijijini, watu wanamuandaa ili watu waanze kutazama ile heshima za mwisho. Michael anasema hapana, mimi siwezi kuzikwa, nakataa kuzikwa. Na mwisho wa siku watu wakiwa wamekaa pale wanaanza kupita waage, Michael akachomoka kutoka kwenye jeneza akakimbia. Na vile amekimbia kaenda mahala fulani kujificha, wakamfuata kina mama fulani wa heshima, na wanavyosema kwamba walionekana kuwa ni watu wa heshima. Wakamuuliza Michael, kwa nini unataka kutuaibisha? Unachokikimbia wewe ni nini?
Na unachokiogopa wewe ni nini? Hebu twende ukazikwe haraka. Na yeye akasema hapa leo hazikwi mtu. Michael alikataa. Hao kina mama wanamsihi, kwa nini unataka kutuaibisha? Nami nikajiuliza kwamba kumbe kifo cha wengine ni heshima kwa wengine, na kuzikwa kwa wengine ni heshima kwa wengine. Mpaka Michael anaondoka kwenye ndoto ile. Na moja ya matatizo ya Michael, ya familia ya Michael, ni ndugu ambao wamekuwa wakipoteza uhai wao kwa namna ambayo haiwezi kuelezeka. Ni kujiona uko kwenye jeneza, kwenye sanduku, na watu wanataka kukuzika. Unajua kwamba hii ni shambulio la adui lenye lengo la kuunajisi utu wako. 15 ni pale ambapo unaota ndoto ya kula vyakula, hasa vyakula vilivyoharibika, vilivyooza, ambavyo havijapikwa vizuri, au nyama mbichi, utumbo wenye michanga na mchele mbichi na vitu vingi ambavyo wengine hula matunda yaliyooza na vitu vya namna ile. Ni ndoto inayosema maisha yako yamewekewa target ya mtu ambaye ananajisiwa. 16, tazama kama maisha yako wewe ni mtu unayeota ndoto za kukuwa unanyonyesha watoto usiowaelewa, na mara nyingine kwa mtu ambaye hata unanyonyesha viumbe wasio wanadamu, ni wanyama wananyonya maziwa yako. Na mara nyingine sio tu wanyama au watoto usiowaelewa, lakini hata watu wengine wazima. Moja ya siku nimekutana na huyu binti ambaye alikuwa anahudhuria hospitali ya kansa kule Ocean Road kwa kliniki, wanamcheck. Anasema yeye aliota ndoto mwanaume aliyenyonya ziwa lake la kushoto alafu akaling'ata. Alisikia maumivu na tangu siku ile lile ziwa limekuwa likiongezeka ukubwa kuliko hili jingine lilivyo. Mpaka saa hizo ukubwa wa ziwa hili ulikuwa uko wazi sana ukilinganisha na ziwa hili jingine lilivyo. Binti ameenda kwenye hospitali ili waweze kucheki, wanacheki tena na tena. Angetamani mwisho basi waseme ni kansa ili waanze kumfanyia treatment ya kansa, na wanamwambia binti, hauna kansa, hatuwezi kukupa dawa au matibabu ya kansa kwa sababu wewe hauna kansa. Lakini yeye anajua chanzo cha tatizo lilivyoanza ni huyu kiumbe ambaye alinyonya ziwa lake akaling'ata katika ulimwengu wa ndoto zake. Ni satanic pollution ambayo ina pollute maisha ya mtu ili kuyafanya maisha ya mtu huyo yapoteze mwelekeo wa ajenda na makusudi ya Mungu. 17 ni pale ambapo mtu huweza kuwa unaota ndoto ya kujitapikia mwenyewe. Unatapika na kujitapikia mwenyewe kila kona, na unajikuta kwamba umechafuka kila mahala kwa sababu ya hiyo hali ya matapishi. 18 ni pale ambapo unaota ndoto kwamba unavaa mavazi machafu au mavazi ya viraka viraka, au kuna watu wenye mamlaka, nguvu fulani zinakutemea mate. Unapokuwa unatemewa mate, maana yake umekuwa kitu detestable, umekuwa machukizo, umekuwa kitu kilicho duni kuliko uduni wa kitu chochote kinachoweza kudunishwa. Ndiyo maana walipompiga Yesu akamfunga vitambaa machoni, wakamtemea mate, kuonyesha kwamba hatujakubali kabisa kitu kilicho duni kiasi hichi, ujiite kuwa ndio Masihi wa Israeli wewe. Na wakati wowote unapokutana na kitu cha namna hiyo katika ulimwengu wa ndoto zako, ni jambo la kuhakikisha kwamba una kifight, unapambana nacho mpaka tone lile la mwisho. 19, ni ndoto ya namna gani hii inayo najis utu na maisha ya mtu? Ni zile ndoto ambazo zinakufanya uloanishe kitanda, ndoto zinazokufanya uloanishe kitanda.
Mara nyingine huwa haiji kama ndoto. Mara nyingine watu huwa wanalala na wakakuta kwamba wameamka wamelowanisha kitanda. Nafsi ya mwanadamu huwa ina vitu, ina ujasiri wa kuvikabili, na wakati unapokabiliwa na nguvu iliyokushinda nguvu, huweza kutokea mara kadha wa kadha. Wewe ni mtu mzima, unauelewa, na inatokea mara chache katika maisha yako, umelala na ukakuta umelowanisha kitanda. Kunapotokea jambo la namna ile, unajua kabisa kwamba kuna jambo lililokushinda wewe nguvu, unahitaji msaada wa Mungu. Jambo la 20 ni ndoto ile inayo onyesha mwili wako ukiwa umejawa na vidonda au majipu, au mara nyingine kuna wadudu kama mchwa na wadudu wadogo wadogo wanatembea wakiula au kushambulia mwili wako. Jua kwamba mwili wako hauko salama na unaweza kukabiliwa na magonjwa ambayo cheti cha tabibu au ujuzi wa daktari ukawa hauwezi kukusaidia katika jambo lolote. 21 ni ndoto zile zinazokufanya uwaone watu ambao ni watupu, ni wanawake na wanaume ambao ni watupu wakiwa mahala popote, lakini unakutana na watu ambao wako utupu au nusu utupu kabisa. Wakati wowote unapokutana maisha ya watu ya ndoto za namna hiyo, hizo ndoto zina inspire, zinavuvia vitu vya uovu ndani yako. 22 ni wakati wowote unapoota ndoto zile za kujikuta uko mahala pa taka, iwe ni katika shimo, katika dampo, mahala ambapo pana uchafu mwingi na matakataka mengi, na wewe ndio mahala ulipo umezingirwa na mambo yasiyo na mazingira ya takataka, jua kwamba kuna jambo linalo kusudia kuwa shambulio la mwovu katika maisha yako. 23 ni ndoto ya namna gani hii na inajisi maisha yako? Ni pale ambapo unaota ndoto za kushambuliwa na mbwa, au mara nyingine mbwa wanaramba mwili wako, wanaramba mikono yako na vitu vya namna ile. Shambulio la mbwa linalenga vitu vikubwa viwili. Kuna roho ambayo ni the spirit of hindrance, inakuzuia usiende unakotaka kwenda. Nimenena hii katika Angamiza Mharibu kwamba mbwa ukiwa na appointment na bosi huko ofisini na mbwa akakuzuia kule getini, hata kama utajieleza vipi kwamba niko na appointment na nina access ya kwenda, mbwa akikwambia huendi, hautaenda, haelewi maelezo yako. Lakini pia mbwa huwa ni nembo ya ishara ya roho ya uasherati, kwa sababu hawa ndio aina ya viumbe ambao huwa hawana fedhe, huwa hawana aibu. Huwa ni viumbe ambao maisha yao hayaneni aibu ya namna yoyote. Wao wakitaka kujamiana huwa hawajali kwamba wako mbele ya nani au wako mbele ya watu walio wengi kiasi gani. Watu wanaweza kuwa watu tele kama uwanja wa mpira, na mbwa wao huwa hawajali kwamba nani anawatazama wakiwa katika position ya kujamiana. Kwa hivyo mtu anapokuwa attacked kwa roho hii hapa, huyu mtu akawa na roho ya mbwa, huwa hajali kwamba anaenenda vipi kwa nani, hajali, anaaibika mbele ya watoto wake, anaaibika mbele ya wazazi, anaaibika mbele ya jamii. Roho ya mbwa imemvaa, anakuwa ni mtu aliyepoteza mwelekeo. Sasa mbwa akiwa anakushambulia kwa maana ya kukuzuia, maana yake hapo ni malango yako yanayofungwa. Lakini mbwa kama anakuramba na kuwa na urafiki nawe, ni ishara ya kwamba kuna roho ambayo inakusudia kuchukua mateka mwenendo wa usafi wa tabia, yaani your sexual conduct, hata ifike mahala uwe ni aina ya mtu uliye kituko, uliyefedheheka machoni pa kila mtu. Jambo lile la 24 ni pale ambapo mtu anaota ndoto ya kuoa au kuolewa na mtu usiyemjua. Pale nyuma tumenena kuoa au kuolewa na mnyama, lakini hii ni mtu usiyemjua. Kila kitu kiko tayari. Wewe ni bibi harusi, wewe ni bwana harusi, labda askofu si ni mchungaji anaita, na wewe unaenda, ile procession imeendelea, lakini yuko wapi huyu mtu ambaye ni mwenzi? Na pengine unaweza kuona kuna figa fulani iko pale na wewe huna hakika kwamba ni nani. Kichwani mwako unajaribu kuconceive tena na tena kwamba pengine ni fulani na pengine ni fulani, mpaka unaamka kwenye ndoto unajua ulikuwa kwenye function ya kuoa au kuolewa, lakini kwa hakika huelewi uliyekuwa ukioa au kuolewa na yeye alikuwa nani. Na kuna wengine huwa inawatokea kwamba umekwisha kuoa tayari au umekwisha kuolewa tayari, lakini ndoto ile inayokurudisha tena kwenye position kwamba uko mahala pa kuoa au kuolewa kwa upya, lakini anayekuoa au unayeoa sio yule mume au mke uliye naye. Tambua kwamba kuna vita inayoyakabili maisha yako kwa kina. Na jambo la mwisho ni ndoto gani inayo najisi maisha ya mtu? Ni ndoto ile ambayo unaota ukiwa na ushirika na watu waliokufa, unakula nao, unasikiliza maelekezo yao, au mara nyingine ni kujikuta huko kwenye ndoto ambazo zinaashiria msiba na vitu vya namna hii. Ni siku mbili tatu zilizopita tena, huyu ndugu amenitumia ujumbe, anasema ameshangazwa kwamba aliota ndoto kwamba kuna maiti imekuja, wanatakiwa kuizika, na wakati wakiwa wanajiandaa kwenda kuizika, iko pale chumbani kabla hawajaenda kuizika, ukatokea moto. Maiti yenyewe anasema ilikuwa imefungwa na kamba za manira, na moto ukatokea ukateketeza zile kamba zote na ukateketeza mpaka ile sanda. Alafu watu wote waliokuwa mle ndani wakakimbia nje, akabaki akiwa yeye peke yake. Alafu yule maiti akaamka, akawa amefufuka. Na sasa ndoto ikaishia hapo, akawa anashangazwa kwamba hii ndoto maana yake nini. Nami nikamwambia kwamba kile ulichokiona mtukuze Mungu sana, kwamba Mungu ameingilia kati maisha yako. Kwa nini? Ni kwa sababu huyu maiti uliyemwona hapa anakusudiwa kuzikwa, na wewe uko miongoni mwa wanaozika. Huyu maiti anawakilisha maisha yako au mtu aliye karibu nawe au kazi za maisha yako, na wewe hukuwa na ufahamu wa kutosha kufanya maombi ukatae kinachoendelea, kwa sababu kilichokufa kwa kawaida kinapaswa kuzikwa. Na kwa sababu hiyo, maana yake kuna maombi ya wengine yaliyoingilia kati, yakafanya moto wa Mungu kuingilia kati na kuteketeza kila kitu ambacho kimetokea katika ulimwengu wa yale ambayo wewe tayari ulikuwa umeyakubalia kwamba yatokee. Na hivyo ndivyo ambavyo unaona wengine wote wamekimbia na umebaki wewe pale, kwa sababu huyu maiti alikuwa na mafungamano na kitu kinachohusu maisha yako wewe. Maisha ya wengi yameteswa na kutaabishwa na vingi vinavyohusu ushirika wa wale walio kaburini. Na hii ni kwa sababu agano la mauti, sawasawa na kitabu kile cha Isaya 28 mstari wa 15 hadi 28, mstari wa 15 hadi wa 18, unanena watu waliofanya agano na mauti, wakisema mauti haitatumeza kama itakavyo, sisi tutaamua mauti tuipatie nini. Bwana anasema agano lenu na mauti litakapotoweshwa ndipo na ninyi mtakapotoweshwa kabisa. Haya ndiyo maombi yangu kwako, maombi yangu kwa Mungu kwa ajili yako, kwamba Mungu akutenge wewe na kila namna ya roho inayonajisi maisha yako katika ulimwengu wa ndoto zako. Ikiwa hujampa Yesu maisha yako kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hii na iwe ndiyo fursa yako ya pekee. Weka mikono yako yote miwili kifuani pako. Omba nami kwa kusema, E Bwana Yesu, nafungua moyo wangu leo hii na kukaribisha wewe. Tawala roho, nafsi na mwili wangu. Naomba unifanye kuwa wako milele kwa kuandika jina langu katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo na kufuta jina langu katika kitabu cha hukumu.
Nachagua wokovu leo, nachagua kuendelea mbele leo. Kwa kazi ya msalaba napokea neema ya kukubaliwa nawe katika jina la Yesu Kristo, amen. Baba, lihimidiwe na kutukuzwa jina lako. Yale uliyoyaweka kwa upekee ndani ya Daniel, nyakati za Daniel na dunia ile ya Daniel, umeyafanya kuwa dhahiri sana kwetu sisi leo hii katika kanisa la Agano Jipya, maana Roho wako anakaa ndani yetu. Katika siku zile ilinenwa roho wa miungu walio watakatifu sana wanakaa ndani ya Daniel. Kwetu sisi leo hii umemimina Roho wako juu yetu, ili yale yaliyofichika katika wewe hayo yapate kuwa yetu sisi. Roho wako na yafunike maisha ya mtazamaji huyu, kwake ikawe roho ya ufahamu, kwake ikawe roho ya hekima, kwake ikawe uwezo wa kuyafumbua mambo ya fumbo, na kwake akafungamanishwe na utakatifu wa uungu wako, hali akiwa ametengwa kabisa na kila harakati za mkono wa kazi za ndoto za unajisi, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Baba, ni asante kwa kuwa hivi ndivyo ilivyotendeka kwa wewe, katika jina la Yesu, amen. Hadi juma jingine, wema wa Mungu na udumu kuwa juu yako. Shalom, shalom.